Rais John Magufuli amewaapisha rasmi mawaziri na manaibu wao kushika nyadhifa mbalimbali katika baraza lake la mawaziri siku mbili baada ya kutangaza majina ya wateule hao wakiwemo kutoka makundi maalum.
Mimi Sospeter Mwijarubi Muhongo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Zoezi la uapishaji limechukua takribani saa moja. Lilianza majira ya saa 5 kasoro 2 na kumalizika majira ya saa 6 kasoro 2. Katika sehemu ya uapisho huo tumeshuhudia jinsia, tumeshuhudia makundi maalum, na hawa ni sehemu ya makundi maalum ambayo leo yameapishwa katika nyadhifa za uwaziri ama unaibu waziri katika serikali ya awamu ya 5 ya Rais John Pombe Magufuli.
Mimi Angelina Silvester Lubala Mabula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Anastasia James Wambura naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Abdalla Saleh Possi naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu wenye ulemavu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unawaambia nini Watanzania unaporejea tena katika nafasi hii?
Ndugu zangu wa Tanzania, niwaeleze kwamba ninaenda kuendeleza pale ambapo nilikuwa nimepafikia.
Swala hilo na sheria ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 ya mwaka 2010 zinataka si tu namna ya kubadili ufanyaji kazi, lakini swala zima la kubadili mtazamo na mifumo. Ni changamoto kubwa, lakini hilo inabidi lifanyike.
Nimepata pia kuzungumza na naibu waziri ambaye ni mdogo kuliko wote katika baraza hili jipya, na hapa niko naye mbele yangu nazungumza. Hebu tuambie, watu wanaweza wakadhani kwamba umri mdogo ni kigezo pengine cha kuweza kuto kufanikisha ama kufanikiwa yale ambayo wananchi wanatarajia. Una neno gani kwao?
Kikubwa ni waondoe hofu tu ya kwamba kwa nafasi hii niliyopewa na dhamana hii kubwa ya kuwatumikia vijana wenzangu, naamini kabisa na ushirikiano nitakaopata kutoka kwa wenzangu, tutakuwa sehemu ya kutatua changamoto na kero nyingi ambazo zinawakabili. Wanipe imani, wanipe ushirikiano, nitakuwa nao bega kwa bega, na mwisho wa siku na sisi tufikie yale malengo ambayo tumewakusudia ya kusaidia kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana.
Baraza hili la mawaziri limeapishwa huku matarajio ya Watanzania walio wengi yakiwa makubwa juu yao. Watanzania wengi wanaishi katika maisha ambayo si mazuri, maisha ya kimasikini, wengi wao wakiwa hawawezi kumudu milo mitatu kwa siku, wengine hawawezi kumudu huduma za afya, wengine hawawezi kumudu hata kupeleka watoto wao shule. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Fredi Mwanjala wa Channel 10.